Jambo? Hamjambo? Yes, nashukuru sana kwa kuja kwenyu hapa na pia kwa the whole week venye tumesimama wote pamoja kushikilia ndugu yetu. Nilisema hata kwa Facebook wenye walinifuata, kijana Gaddafi ametufunza umuhimu wa kuishi vizuri na watu, si ndio? Sio wengi wametuleta pamoja kama Gaddafi, si ni kweli? Na hiyo imenipatia hata mimi a big challenge kwamba kwa hii maisha niweze kuishi vizuri na kila mtu. Ukiishi utajiri wako ni watu wenye uko nao, si ndio? Sio mali kwa mfuko. Unaona ametuleta watu kutoka kila age group, kila kabila, hakuna bila kuchagua, si ndio? Na ni kwa sababu aliishi na amani na kila mtu. Na hata Biblia inatuambia ikiwezekana ishi na amani na kila mtu. So nimefurahia pia the solidarity yenye tumeoneshana. Gaddafi alikuwa kijana wangu, tulikutana naye kwa matatu tukiwa na kina Osha hapa Hitilafu na kijana anaitwa Macharia. Macharia mwenye alikuwa wa genge, huyo ndo alitutangulia. Yule pale, huyo ndo alikuwa pioneer wa zilikuwa zinaitwa nganya siku hiyo. Mato. Huyo akakuja na Hitilafu, alafu mimi nikakuja nikawakalia na Notorious. Si mnakumbuka? Osha, si niliwasumbua? Nikawasumbua na Notorious. Kabla nitulie kidogo, Gaddafi naye akaingia. Lakini cha nilifurahia about Gaddafi ilikuwa ni roho yake. Alikuwa ni kijana mdogo by then, but alikuwa kijana mwenye heshima sana. Na alikuwa kijana focused. Hata nilipoona ametoka akaanza biashara ya auto spares, nilijua ni kijana wa kujituma. Mimi nina huzuni personally. Hii imenigusa personally because Saturday kabla afe alikuwa amenipigia tukaongea, alikuwa amenipangia mechanics wote wa center, tulikuwa tumejipanga, tuko na mpango na tutaendelea. Lazima nitaifanya in honor of Gaddafi. Na kuna vitu mingi tutafanya in honor of Gaddafi. Lakini kwa leo hapa tunaongea kuhusu wenye tutampeleka nyumbani. So pale Kawangware nilitoa gari mbili. Moja ni 14 seater. Nimetoa 21 seater pia. Na Nyuki nimetoa pia pale 14 seater. Flamingo nimepigiwa na watu wa Flamingo wamesema hata wanataka kwenda, nikawaambia pia urafiki na gharama. Si ni kweli? Hatuwezi sema wewe ni rafiki yangu na huwezi gharamika kuja kunisindikisha. Hao nimewaambia watafute gari, nitawekea mafuta. Alafu mimi mwenyewe nitakuwa pale na nimetoa tena van nyingine ya Team Ndumia. Team Ndumia tutakuwa pale pia. So in total ni kama tumetoa gari zaidi ya 5. Tuhakikishe at least Nakuru imewakilishwa vizuri pale Murang'a. Watu wa Murang'a wajue Gaddafi alikuwa na watu wake hapa Nakuru, si ndio? So nitaomba siku hiyo tuweze kuobserve time, tufike mapema, tumpatie a decent send off, tukue tu just at least sober siku hiyo. Ninajua venye ina happening siku ya mazishi, wengi tunakuja tumelewa. Siku hiyo tumpe heshima yake. Si ni kweli vijana, especially vijana? Tukuje tu tukiwa sober, si ndio? Ndio tukue na sober event, si ndio? Ndio tusiende pale tuanze fujo, watu wa Murang'a washangae hawa ni watu wa gani? Si ni kweli? Kama mnaweza mfanyia heshima kubwa, ni siku hiyo, hata kama we ni mtu wa kukata, tusikate. Si ndio? Ndio tusifike pale tuanze unajua hii kitu inakuanga na mambo mingi. Si ndio? Alafu ukichomwa na jua kichwa inaweza haribika. Si ni kweli? So chenye tuko tuende tuoneshane we are decent people, si ndio? Tusiende waanze kushangaa kwani hawa marafiki wa Gaddafi walikuwa wa aina gani? Si ndio? Mjue nyinyi ndio mtakuwa sura ya Gaddafi siku hiyo. Na nyinyi ndio mtaoneshana Gaddafi alikuwa mtu yupi pale Murang'a, si ndio? So naomba tukue good ambassadors wa team Gaddafi, si ndio? So leo mimi sio mambo ya siasa, leo sio mambo ya team Ndumia, leo ni mambo ya Gaddafi. So to stick to that cause. Mambo ni Gaddafi.
Na nasema rest in peace ndugu yangu, nimemuona, bado sijaamini, nita process baadaye. Na napeana rambirambi zangu kwa the family. Nitakuja kukutana na jamii baadaye. Unajua hata mimi nilipoteza mzazi. So ninajua what happens. Sasa hii watu watakuwa wengi na wewe. Baada ya mazishi hapo ndio sasa ukweli unatokeanga. Unaachwa peke yako. Sasa mimi nasema nitakuja baada ya mazishi kwa jamii. Si ndio? Asanteni.